Kwanza kabisa tunasikitika kabisa kutokewa na tukio la huyu kijana wetu kujinyonga kwenye mti, lakini kila tukiuliza changamoto na sababu haswa ni nini, tunashindwa kuelewa, kwa sababu kijana huyu jana inasemekana alipelekwa hospitali ikionyesha kama amepoteza kumbukumbu na kama dalili ya malaria hivi, lakini baada ya kupatiwa matibabu, hata usiku alipolala aliacha kusumbua na akawa ametulia kabisa. Jambo la kusikitisha, wazazi wake asubuhi walipomjulia hali alidai kwamba ana nafuu, lakini baadaye akatoka kama mtu anaenda uani na hatimaye hajaonekana tena. Baadaye wazazi wakatafuta ushirikiano wa majirani kwenda kumtafuta, ndo wamkute mlimani amejining'iniza na amejitundika na tayari ameshakufa. Lakini jana kabla ya usiku kufika, alishaanza kwenda kukagua makaburini pale, akipiga magoti makaburini na akisema nitazikwa sehemu fulani au mahali fulani, akaelekeza mahali pake atakapozikwa karibu na kaburi sababu yake.
Alikutwa hali yake kama kichaa. Kama kichaa. Sasa baada ya hapo kuwa hivyo, akawa anatetemeka tetemeka. Nikasema nifanyaje? Niende kwa walokole. Kwenda kwa walokole, nikamkuta yule mama anaumwa. Kaja nikamwambia kijana wangu mwingine, kaambia twende hospitali. Tukaenda pale hospitalini. Kaenda hapo wadaktari kweli wakamwangalia, angalia, akasema sasa huyu hii nani, kwa sababu kichwa chake kimeharibika kidogo, apewe nani sindano ile ya kunania kutuliza maumivu ya usingizi. Naona kweli wakaja. Tukamleta huku nyumbani. Kameza vidonge, akauliza ugali, nikampikia, akala. Basi tukakaa kaa, jioni jioni akawa kama nasumbua sumbua, nikampembeleza, nikamwambia sasa wewe usiende kule kwako, wewe utalala hapa na baba. Akasema utalala hapa na baba? Akaniambia nikamwambia yeye. Akasema ah, sasa kama ni hivyo nitalala na baba, nipeni toshi moja basi mimi nitangulie kulala. Kweli akapewa toshi, akatangulia kulala. Si akatuacha tunaongea ongea, babake akaenda kulala. Basi na sisi tukaingia. Asubuhi niliyotamka nikamsalimia, akaitikia vizuri kabisa. Nikamwambia namna gani hali, akasema hali ni haina shida, lakini ila kuna mchokochoko tu. Na jirani yangu akaja akamsalimia, akaongea hivyo hivyo. Sasa nikamwambia mimi siwezi kukaa sasa hapa kwa sababu hii hali ya hapa ni mbaya, ngoja tuende tukatafute tafute, nitarudi sasa hivi. Akaniambia asante. Kwanza nikamuona ujinga ujinga, nikamwambia hivi hivi kweli ndio niambie utaenda kazini leo, utaenda kukonga mawe sasa? Akasema a mama, nitakaa kaa tu hapa. Basi kuondoka kidogo, nikaona mtoto ananifuatilia. Bibi, huyo mtoto ajuagi kuongea, njoo nini, taitwa na babu Yohana haipo haipo. Kweli nikateremka, kaja nikamuuliza baba, akasema nimemfuatia nimuone hapo. Nikamwambia unaenda wapi? Akaniambia niko hapa hapa. Sana mwendo wa mzee huyu anashindaga kutembea. Nikamfuatilia fuatilia, nikafika pale, sijamuona aliyoenda. Mimi nikabakia sasa, mimi si ninaruka ruka hapo hivi, nikaanza kufuatilia mguu sasa, nikauangalia mguu huu huu huu, ukanipotezea pale. Nikaenda kwa mzee yule pale, nikaenda nikamuulizia kijana wangu amekuja huko, akasema hapana. Huku kwa jirani hajapita, akaniambia hapana. Nikakimbia mpaka kwake, nikaenda nikamwangalia, nikakuta nyumba imefunga kufuli. Nikarudi, kaja nikamuita kaka yake, nikamwambia hebu twendeni tukaangalia angalia huyu mtu mbona mguu umeishia hapa hivi na tena peku. Tukaondoka, nikaanza kweli kuangalia mguu. Basi kama kitu kimeniambia, nikaangalia hivi, nikaona mguu sasa umefuata korongo kwa korongo tu, korongo kwa korongo tu. Tukaanza kufuatilia na Rashidi, tunapanda tumo juu juu juu, tumesambaratika sasa, wengine wawili wawili, sisi kwa wawili na hawa huku wako watatu. Wakaondoka Wema na nani nani, ndio sasa kwenda kumkutia kule, nikaona tunaanza kuita njoo sasa, ndio hivyo baba.